Leo mimi nimekuja hapa, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, nimekuja kwa niaba ya waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ambaye ameniagiza kuja hapa, mimi pamoja na naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI Sospeter Mtwale, kuja kuona hali ilivyo baada ya kupatwa na janga hili la moto. Sisi tunaguswa sana kama ofisi ya Rais TAMISEMI kwa sababu halmashauri hizi ziko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimekuja hapa kuwapeni pole sana kwa niaba yake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo serikali yake ni sikivu na mmeona namna gani inavyofanya kazi kwa haraka katika kuwafikia wananchi pale ambapo mlikutwa na majanga. Na hapa mwenyekiti amezungumza toka mwanzo linapotokea, mkuu wa wilaya alikuwepo, mkuu wa mkoa alikuwepo. Mimi nachoweza kusema maelekezo ya waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI ni kwamba sasa mikoa yote, wilaya zote, halmashauri zote zifanye tathmini juu ya namna gani wanadili na majanga mbalimbali ikiwemo majanga ya moto. Lakini vile vile wafanye kazi kwa karibu sana na mamlaka za maji katika maeneo yao. Mfano hapa Dar es Salaam wafanye kazi jiji la Dar es Salaam hapa Ilala na halmashauri zingine na mamlaka ya maji Dar es Salaam kwa ajili ya kuweka pia maeneo ya kuchukulia maji fire pale ambapo majanga kama haya ya moto yatajitokeza. Ni lazima katika mipango miji yetu kuwe kuna maeneo ya kuchukulia maji papo kwa hapo, hasa maeneo yenye msongamano kama hapa Kariakoo. Kwenye timu ambayo imeundwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, timu ile imepewa siku 7 kwa ajili ya kukamilisha kazi ile ambayo itakuja na chanzo, itakuja nini kifanyike na kadhalika. Niwaombe sasa muwe watulivu ili timu ile iweze kufanya kazi, na kama nilivyosema, serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu. Mapendekezo yote ya timu yatayowasilishwa kwa mkuu wa mkoa, yatayowasilishwa kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, mapendekezo hayo yatafanyiwa kazi kwa haraka na kisha mtapata mrejesho. Mimi naomba sana utulivu ndani ya siku 4 zilizobaki ambapo timu ile itawasilisha taarifa hiyo. Lakini mwisho kabisa nitoe pongezi kwa viongozi wenu kwa ushirikiano mkubwa ambao wameutoa kwa serikali katika kuhakikisha jambo hili linakwenda vizuri. Pongezi zingine nipeleke kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hasa fire. Hapa mnapoona jiografia yake, bila wao janga lingekuwa kubwa zaidi, alisema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hiyo nitoe pongezi hizo na wengine wote ambao walijitoa katika kuhakikisha moto huu hausambai zaidi.
Kwa niaba ya jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, kwa unyenyekevu mkubwa tunapokea salamu za pole kutoka kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kutoka kwa waziri wetu wa TAMISEMI ndugu yetu Mchengerwa na timu nzima ya TAMISEMI. Tunawashukuru sana kwa moyo wenu, tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu, na mimi naomba niwaahidi wafanyabiashara tuendelee kuwa na moyo wa utulivu, kuiamini kamati iliyoundwa na mkuu wa mkoa. Kamati itafanya kazi yake kwa ufanisi zaidi, itaenda kuhoji, na mtu unaweza ukapeleka mapendekezo yako kwa barua, kwa simu na mengineyo. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba tufikie salamu hizi. Tuko salama, tunamshukuru Mungu tumevuka salama, na tunaamini serikali ya Mama Samia na kupitia uongozi wa mkoa jambo hili tutavuka salama na Kariakoo moto itakuwa sasa imekwisha.